Usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Unaweza ukaendelea na kuendelea. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana, umenipa kibali kusimama mbele za watu wako, ukanitumie kama chombo chako kuyanena maneno yako kwa ujasiri na kufikisha kile unachotamani watoto wako wakipokee. Fungua mioyo yao Bwana, wapate kupokea sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu nimeupa kichwa cha Zaburi ya 9 mstari ule wa kwanza. Nasema, mshukuru Bwana kwa moyo wako wote. Mshukuru Bwana kwa moyo wako wote. Ukisoma katika Biblia, Biblia nzima imejaa haya maneno. Kama ambavyo tumeona hata tuliposimama hapo wakati wa shukurani, tumesoma Zaburi ya 139, anaelezea habari ya kumshukuru Mungu na neno linalosema kwa maana fadhili zako ni za milele. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo sisi tunatakiwa kumshukuru Mungu ni kwa sababu Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwetu, amekuwa mwaminifu kwa mambo mengi, amefanya mambo ya ajabu ambayo hayahesabiki. Na ndiyo maana yanawekwa kwenye neno moja tu, kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana wema wako ni wa milele. Kama tungeweza kutaja mambo ambayo tunaweza kumshukuru Mungu kwayo, yani siku nzima inaweza ikaisha na isitoshe, kwa sababu Mungu anafanya mambo mengi katika maisha yetu, katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mistari hii tuliyoisoma inaelezea kwa umuhimu kwamba tumshukuru Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa nini? Nilipenda sana ile Zaburi ya 103 ambapo Daudi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, vilihimidi jina lake utakatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Anasema kwa nini? Fadhili zingine mojawapo ni kama akusamehe maovu yako. Bwana amekusamehe maovu yako, anakuponya magonjwa yako yote, anasema anaukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi. Yani ametupa uzima, ametupa afya, akutia taji la fadhili na rehema, anayekusamehe, anayekufadhili na mambo mengi, aushibisha mema uzee wako. Unakuta mtu ni mzee lakini ana nguvu kwa sababu yeye amebarikiwa. Anasema aushibisha uzee wako. Lakini anasema na ujana wako ukarejezwa kama tai. Tulikuwa tunaruka hapa hata wazee, si ndio Pastor Mwende? Tulikuwa tunaruka kama tai kwa sababu Bwana anaurejesha uzee wetu, anatutia nguvu. Anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Kwa hiyo anafanya mambo ya ajabu. Hakufanya tu kwa Daudi, amefanya kwako, amefanya kwangu, anafanya kwa kila mmoja wetu. Anasema ya kwamba yeye ndio atupae chakula, anatoa chakula kwa kila kiumbe kinachofanya kazi na kisichofanya kazi. Yeye ndiye mpaji wetu. Kwa wale waliokuja siku ya Ijumaa, tulikuwa tunamuomba Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanamuomba Mungu, walikuwa wanamshukuru Mungu kwa kumpa Mungu majina kulingana na matendo yake makuu. Na ndiyo maana hata siku ya leo tunasema Jehova Yire, tunasema Jehova Rafa, tunasema Jehova Nisi, ni kwa sababu ya matendo ya ajabu ambayo wana wa Israeli walikuwa wakimuona Mungu akiwafanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Tunayo mambo mengi ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini siku ya leo, kwa sababu tunayajua ambayo tunatakiwa kumshukuru Mungu, nataka niongelee ni jinsi gani tunaweza tukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi gani tunaweza tukamshukuru Mungu? Jinsi ya kumshukuru Mungu. Somo la kwanza linasema mshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Ukisoma Zaburi ile ya 9 mstari wa kwanza ule ule, anasema Daudi anasema nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu, nitafurahia na kushangilia na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Wakati nasoma maneno haya niliangalia umshukuru Mungu kwa moyo wote. Kwanza, kumshukuru Mungu ni kitu ambacho ni cha mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema sisi sote tumshukuru Mungu kwa moyo wote, tunajidanganya, kwa sababu mimi sijui moyo wako, sijui moyo wa yule, sijui moyo wa yule. Lakini tunamuona Daudi yeye anasema kwa moyo wangu wote, mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Daudi alikuwa ni mfalme, sio kwamba alikuwa anaishi peke yake. Kwanza ni mfalme, taifa lote liko mikononi mwake, na ni taifa la Mungu, ni taifa la wacha Mungu. Angeweza kusema tumshukuru, tutamshukuru Mungu kwa moyo wetu wote. Lakini Daudi huyu huyu alikuwa na familia, ana watu wengi wamemzunguka. Lakini akasimama pembeni, akajiweka yeye, akasema mimi na nafsi yangu nitamshukuru Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Na nilipenda sana zile nita, nita, nita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee ule mstari, ehe. Anasema nitamshukuru. Uangalie zile nita, ziko kama 4. Hakuna mahali ameunganisha familia yake, hakuna mahali ameunganisha rafiki zake, hakuna mahali ameunganisha watumishi wake, hakuna mahali ameunganisha taifa. Lakini anataka, kwa sababu ni kwa moyo wote, anaujua yeye moyo wake, anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Halafu cha pili anasema nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nita, nataka kwa ile nita, mimi. Mstari wa pili, nita, umeona, nitafurahi na kukushangilia wewe. Yeye kama yeye anachagua kumshangilia Bwana au kufurahi katika Bwana, au rejoice in you. Pamoja na kwamba amezungukwa na changamoto nyingi, pamoja na kwamba anapitia wakati mgumu, kuna mahali anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Maana yake alikuwa amezungukwa na mabaya, alikuwa amezungukwa na wabaya, alikuwa amezungukwa na changamoto, lakini anasema nitachagua kufurahi katika Bwana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanapokutana na changamoto, hata ile furaha katika Bwana inaondoka. Kila mahali ni kulia. Wakienda nyumbani mwa Bwana ni kulia, wakienda kwa watu ni kulia, kila mahali wanalia na kulalamika. Lakini Daudi anasema haijalishi ninapitia wakati gani, haijalishi nakutana na nini, maadamu ninamjua mtenda makubwa na ya ajabu, nachagua kufurahi katika yeye. Chagua kufurahi katika Bwana. Chagua kuwa na furaha katika Bwana. Hata kama unalala na njaa, Bwana anaijua njaa yako, na kwa sababu Bwana ni mpaji wetu, hata kuacha ufe na njaa. Anasema nitaliimbia jina lako wewe. Personal, yeye binafsi. Lakini ukisoma ile ya 103 tena anasema e nafsi yangu, bado anarudia, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, e nafsi yangu umwabudu Bwana, e nafsi yangu umtukuze Bwana. Very personal. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukumbuke, kumshukuru Mungu ni sehemu ya ibada kwa Mungu. Kumshukuru Mungu au kumtukuza Mungu ni sehemu ya shukurani zetu mbele za Bwana, na inatakiwa itoke, yani itoke ndani ndani ya moyo wako. Wakati naandaa somo hili nikatafakari jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakimwabudu Mungu, walikuwa wakimshukuru Mungu, na nikakutana maneno 7 ambayo waliyatumia kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana. Mambo 7 au maneno 7 yakimaanisha ibada, lakini tofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti. Nami nataka niwapitishe katika hayo maneno. Neno la kwanza nasema barak. Barak ilikuwa ni namna ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Bwana kwa kupiga magoti na kuinama na kulala chini na kumwabudu Mungu. Wanapokuwa katika ile ibada, wanamfanyia Bwana hiyo barak, wanalala chini, wanainama, wanapiga magoti, wakitukuza matendo makuu ya ajabu, wakimuinua Mungu aliye juu mbinguni, wakisema sisi sote tuko chini ya ukuu wako. Ukisoma katika Zaburi ya 95 na mstari ule wa 6, anasema hizo zilikuwa aina za ibada. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtambua Mungu aliyewaumba, wanapiga magoti na kusujudu na kulia mbele zake, wakishukuru kwa ajili ya uumbaji. Neno lingine lilikuwa inaitwa halal. Halal au tehila. Yote hayo mawili yalimaanisha kitu kimoja, ambapo baadaye yalikuja kutafsiriwa haleluya. Neno haleluya limetokana na hilo neno halal. Na halal ni kumtukuza Bwana kwa mziki, kwa kucheza na kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja mbele za Bwana kumshukuru Mungu wao kwa kuimba, kwa kucheza, kwa mziki mkubwa na kelele za shangwe. Nampendaga mama yangu, sijui leo hayupo, leo sijamsikia. Tukiwa tunaongea napiga kakelele ka amen. Amen. Nyie mnafikiri yule mama sijui amefanya nini? Ni ibada kwa Bwana. Anasema njoni tumuimbie, tumpigie kelele za shangwe. Oh, nakuja kanisa wale kanisa wana makelele sana. Kumbe ndio ibada inayotakiwa kwa Bwana. Kumbe ndio ibada inayokubalika kwa Mungu. Kumbe Mungu akitazama anasema wanangu wamefurahi, maana nimewatendea mambo ya ajabu, na kwa sababu wamefurahi nitaendelea kufanya tena na tena na tena. Kadri unavyomtukuza ndivyo unavyopokea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno jingine lilikuwa anasema Zaburi ya 149 mstari wa 3 anasema, na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa sauti tamu na kwa matari na kwa vinubi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa vyombo vyote vinakaribishwa, matari, vinubi, mazeze. Zamani kwa tunapiga mpaka chupa za soda, si ndio? Chupa za soda, kayamba, tulikuwa tunapiga kayamba. Zote hizo zinakaribishwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini neno lingine linaitwa yadaa. Yadaa ni kumtukuza Mungu au kumtukuza Bwana kwa kumuinulia mikono. Unasifu mbele za Bwana, ishara ya kusarenda, ya kujishusha kwake na kusema yani sisi tuko chini yako, wewe tu peke yako ndio muweza wa yote. Na hii unaisoma katika kitabu cha Zaburi ya 63 na mstari ule wa 4. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Unachagua kumbariki Bwana kwa kumuinulia mikono. Neno jingine linaitwa Shabak. Shabak ni kumtukuza Mungu, tena linakaribia kufanana na lile la halal, lakini nasema kumtukuza Bwana kwa kelele za shangwe Na makofi na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Makofi, furaha na kelele za shangwe. Mnapiga makofi. Muwe na vyombo, hamna vyombo, mpigieni Bwana makofi. Anasema Zaburi ya 47 mstari ule wa kwanza, anasema enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa una kanisa au mahali popote unapoabudu, ibada ya kumtukuza Mungu haitarajii, haitegemei hivi vyombo vilivyoko hapa. Makofi Mungu ametupa ni vyombo vinavyoweza kumpa sifa Bwana. Miguu tulio nayo tukacheza nayo kwa ajili ya kumpa Bwana sifa. Anasema sisi tunashindwa kuabudu kwa sababu hatuna vyombo. Bwana hajasema njoni kwangu kwa vyombo. Kuna mahali vyombo vinahitajika na kuna mahali kama vyombo havipo, kile kilichopo kimtukuze Bwana. Na kingine amekupa wewe. Sasa mchungaji anasema tupige, zamani tulikuwa tunasema, tunasemaje? Tupige vinanda vyetu. Tulikuwa tunaimba kwa biti. Hatuna ngoma, hatuna nini, tunapiga vinanda vyetu na tunamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno jingine linaitwa zamal. Zamal ni kumtukuza Bwana kwa kupiga vyombo. Sikiliza sasa. Zamal ni kumtukuza Bwana kwa kupiga vyombo vya muziki kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingi za kumtukuza Mungu, namna mbalimbali za kumtukuza Mungu. Sasa hapa ndipo Bale na Tumaini na timu yake. Tuko mahali hapa. Tunamwimbia Mungu na kupiga vile vyombo kwa ustadi. Sio tu ovyo ovyo, kwa ustadi. Sikiliza Zaburi ya 33 mstari ule wa pili, anasema mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kutuni, hata sijuagi namba nyuzi 10, yani Bale ndo anajua. Sasa hapa anasema kuna na hiyo nayo, ili mziki huo mtamu tusikie kile kinanda cha nyuzi 10, lile gitaa la nyuzi 10, sijui kuna besi, sijui kuna nini tu, kwa vinanda na vinubi vilivyopangiliwa. Hiyo nayo ni sehemu. Na lingine ilikuwa ni tauda. Tauda ni ibada ya shukurani inayoambatana na sadaka, matoleo mbalimbali, kuweka nadhiri na kuondoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Ibada ya kumtukuza Mungu ambayo inaambatana na sadaka, kama ambazo ibada tunafanya hapa, tunaimba, tunaomba, tunahubiri neno na tunatoa na sadaka. Lakini katika ibada hii kulikuwa na sadaka za aina tofauti tofauti na kumtolea Mungu fungu la 10. Lakini pia katika ibada hiyo kulikuwa kuna na kuweka nadhiri. Unamshukuru Mungu kwa matendo makuu. Yaani niliposoma hapa, hata nikiuimba wimbo ninauelewa vizuri, hata kama mimi sio muimbaji. Ninajua kwamba hapa ni ombi, hapa ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wakimuomba Mungu, wakimshukuru Mungu kwa matendo. Wakati mwingine wanamuomba Mungu awafanyie mambo fulani. Kwa mfano, ukisoma kwa habari ya Yakobo, alipokuwa anasafiri, alifika mahali akamuita Bwana, akasema, Bwana, ukinilinda, ukanibariki, nikaenda salama na nikafanikiwa, nikarudi salama, nitakutolea wewe fungu la 10. Umeona? Ni maombi lakini yameambatana na ahadi, vao, kwamba ukinibariki nitakufanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Zaburi ya 50 tunamuona Mfalme Daudi. Pia neno la Mungu linasema mtolee Mungu dhabihu Za kushukuru. Umeona? Mtimizie aliye juu nadhiri yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtimizie aliye juu nadhiri yako. Wakristo wa leo ni wazuri sana wa kuweka nadhiri kwa Bwana. Ni wazuri sana wa kuweka ahadi kwa Bwana. Mungu ukinipa kazi, Mungu ukinipa kazi nitakutumikia. Mungu ukinipa kazi nitakutolea sadaka ya malimbuko. Mungu ukinipa sijui nini, ukinipa mtoto nitafanya hiki. Alafu Mungu anapofanya, tukirudi tunaibuka na ishu nyingine. Nilishasahau kama nilitoa ahadi, ninarudi namwambia, hey Mungu umenipa kazi, sasa nahitaji nyumba. Mungu sasa umenipa nyumba, sasa nahitaji mke. Yaani kila unapokuja unakuja tu na uhitaji, alafu unasahau kama kuna na ahadi uliziweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaomba maombi yenye ahadi, kama unaomba maombi yenye ahadi na unataka Mungu akujibu yale maombi yako, ukumbuke kuiondoa ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo mifano miwili. Mfano wa kwanza, Daudi, Zaburi sura ya 61 mstari wa 6 na wa 8, tunaona alipeleka mahitaji yake mbele za Bwana. Alipeleka maombi yake mbele za Bwana. Utaziongeza siku za mfalme, miaka yake itakuwa mingi kama vizazi vingi. Umeona mstari wa 8. So, la kwanza anaomba Mungu ampe maisha marefu. Mungu ambariki, aishi na aone vizazi vyake. Hapa mstari wa 8 anaweka nadhiri, anasema ndivyo nitakavyoliimbia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Mungu kwamba Mungu ukinibariki, Mungu ukanipa kuishi, mimi siku hizo nitakazokuwa nikiishi nachagua kukuimbia wewe kama sehemu ya kuondoa nadhiri yangu. Wewe nilinde, nipe maisha marefu, nipe uzima, na nadhiri yangu ni kukuimbia wewe. Na tunaona aliondoa. Ukisoma kitabu cha Zaburi chote, karibu asilimia kubwa ni nyimbo za Daudi akimuimbia Mungu kwa sababu aliweka nadhiri zake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbuka kuondoa nadhiri yako. Kumbuka kutimiza ile ahadi ambayo unamwahidi Mungu. Asubuhi nilikumbusha tu, nikawa namkumbusha pastor. Aliumwa sana. Akawa anaaga. Saa zingine akikaa ananiambia, mke wangu, unajua mimi nakufa. Yaani mimi naona kama wakati umefika. Yaani alikuwa anaona tu, yani anaona anakufa. Lakini katika maombi kwa akili za kibinadamu alikuwa anaona anakufa. Lakini katika maombi alikuwa kila wakati anamwambia Mungu niponye. Saa zingine usiku wa manane ananiamsha, ananiambia niombee. Ninamuombea naye anaongea, anasema Mungu ukiniponya nitakutumikia. Nafikiri hata hapa alishawahi kusema. Tukiwa India anaomba baada ya operation, maumivu ni makali, anasema Mungu ukiniponya nitakutumikia. Nashukuru unamtumikia. Nashukuru unaendelea kumtumikia. Sasa huwa sio mtu wa kupenda vyeo. Kila wakati walikuwaga wakianza kuchagua sijui vyeo nini, jina likienda anasema mimi hilo ondoa jina langu. Zamu hii jina lake likaja, akaniambia jina langu likija mimi naliondoa. Ambia umesahau uliahidi kwamba unataka umtumikie Mungu? Na kama je ndo anataka utumike zaidi ya mipaka uliopo sasa hivi. Hakujibu kitu, akanyamaza. Jina lilipowekwa nikaona tu amekaa ametulia amenyamaza, afu namwangalia atalitoa? Hakulitoa. Hakulitoa. Sasa saa hizi namsikia tu ananiambia saa hizi naenda Manyara. Ulikuwa umewahi kufika Manyara? Mimi ananiambia naenda Manyara, sijui naenda wapi, sijui naenda Morogoro. Nikasema uliahidi mwenye ukasema Mungu akikuponya utamtumikia Bwana. Hiyo ni nadhiri umeweka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo uishi kuitimiza ile nadhiri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni Hana. Hana ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 11 Tunaona pia amepeleka maombi mbele za Bwana. Nataka kuwaonyesha jinsi ambavyo shukurani zetu na jinsi tunavyotakiwa kumshukuru Mungu, na pia tunapoomba yale maneno tunayoyatamka, zile nadhiri tunazoziweka kwa Bwana, usifikiri ni maneno tu yanaenda hewani. Mungu anayaweka kwenye rekodi yake. Hana akaenda mbele za Bwana akasema, akaweka nadhiri, akasema, yani watu wanafikiriaga nadhiri ni kama zile tunazofanya kwenye ndoa, tunaweka pete. Ni maneno. Nadhiri sio pete, ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga watu wengi wakikorofishana wanavua pete wanatupa, si ndio? Wanavua pete wanatupa huko. It's not about this. Sio hiki, ni yale maneno uliyoyatamka. Akaweka nadhiri, akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo, kumbuka hiyo nadhiri sasa, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake kamwe. Umeona? Amepeleka ombi na ameweka nadhiri. Ukinipa huyo mtoto nitakupatia wewe awe mtumishi wako. Mstari wa 27 na 28. Maana tangu alipoomba ni muda umepita sasa. Mstari wa 28, amerudi tena katika madhabahu ya Bwana kumshukuru Mungu. Amekwenda kumshukuru Mungu akasema, Baba, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipatia, akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Ishia hapo. Umeona? Anakumbuka alichokisema mbele za Bwana. Amerudi kushukuru na amefanya kama alivyosema, kama alivyoahidi. Ni wangapi wetu hapa tunarudi tu, tunaenda tunalia, tunalia, tunasahau. Tukija kushukuru tunashukuru, lakini tunasahau tuliahidi nini mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliahidi kumtolea Mungu, toa. Kama uliahidi kumtumikia Mungu, mtumikie. Kama uliahidi kufanya kitu chochote, kifanye. Hiyo ni sehemu ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili, shukurani inahusisha kushuhudia matendo ya Bwana, inahusisha shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kusimulia matendo ya Mungu. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza b yake anasema, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema sehemu nyingine ya kumshukuru Mungu ni kusimulia matendo makuu ya Mungu ambayo anayatenda, na ndiyo maana amelichukua yeye kama yeye. Sehemu moja ya kumshukuru Mungu ni kusimulia. Waambie watu, ambia watu wajue Bwana amekufanyia nini. Na ndicho hicho kinachompa sifa Mungu, ndicho hicho kinachompa sifa, kinachompa utukufu Mungu. Hata kama Mungu amemtumia mtu akakupa kazi, lakini wewe ulikuwa hauombi kazi kwa huyo mtu, ulikuwa unaomba kazi kwa Bwana, na Bwana amempitia huyo mtu, amekupa kazi wewe, useme Bwana asante, nimeomba kazi, nimepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakuwa wastaarabu. Wanasema mimi Bwana maisha yangu. Tulikuona kabisa ukiwa maskini, hohe hahe unachapa hapa barabarani, lakini Bwana amekubariki, una nyumba, una kazi, una familia. Alafu nakuuliza, siku hizi umebadilika? Eti ananiuliza kwa nini siku hizi nimebadilika? Anataka nini? Nataka nini? Nataka uniambie Bwana amefanya nini? Mimi sijakuuliza kwa sababu nataka kukujua jua, Kusikia ukiniambia Bwana amenifanyia mambo makubwa. Ananifuata fuata, wananifuatilia fuatilia. Kaa hapo wanakufuatilia fuatilia. Lakini Bwana anataka tusimulie matendo makuu. Sasa Daudi anasema mimi nitasimulia, mimi nitawaambia watu yale makubwa ulionitendea. Na amesema na ametimiza. Ukisoma Zaburi ya 66 mstari wa 5, Zaburi ya 66 mstari wa 5 anasemaje? Anasema njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendayo wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi. Amepambana, amepigana vita. Bwana amempa ushindi. Anawakusanya wana wa Israeli. Amewakusanya watu, anawaambia njoni, njoni, njoni muone. Njoni muone yale ambayo, njoni muyatazame yale ambayo Bwana ameyatenda kwa mkono wangu, lakini ni Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usihofu kushuhudia matendo makubwa ya Bwana. Waambie ndugu zako, waambie wasiomjua Mungu, wamjue kwamba Mungu ni mkuu. Na ndiyo maana hata wakati mwingine Mungu alikuwa anataka ajitukuze kwa kufanya mambo ya ajabu dunia nzima. Alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Jumapili kwa tuna sijui ni juma ngapi tulikuwa tunaomba hapa, Mungu ni wa ajabu, wako vitani. Wakati Yoshua anainua, wakati Yoshua yuko vitani, Musa wameinua mikono ya Haruni, Haruni na Yoshua wameinua mikono ya Musa, wanapigana vita, lakini bado kule Mungu anashusha mawe ya ajabu kuwapiga wale waadui. Nasema kwamba mawe yaliua wengi kuliko yale ambayo watu walikuwa wanapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini Mungu anafanya hayo? Anataka dunia ijue kwamba yuko Mungu mtenda maajabu. Kwa nini wakati wa vita aliamuru jua lisimame na likasimama? Alitaka dunia ijue kwamba yuko Mungu katika Israeli anayeweza kusimamisha jua, anayetawala dunia, anayetawala viumbe vyote, anayetawala, ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka duniani, ana mamlaka kwa vitu vyote. Akasema jua utasimama. Wewe unaweza kulisimamisha jua? Sasa wewe Bwana amelisimamisha jua afu unasema tu, yani hey, I just stopped the sun. You stopped the sun? Yaani Joshua angeenda tu kusema, hey, nililiamuru jua likasimama yani. Unajua mimi ni komando. Wewe ukomando huo umeusomea wapi wa kwenda kusimamisha jua? Lakini Mungu amefanya hivyo vile ambavyo havielezeki kwa akili za kibinadamu, ili yeye Bwana apewe sifa, apewe utukufu. Simulia matendo makuu ya Bwana. Somo la tatu, shukurani inahusisha utoaji. Shukurani inahusisha utoaji. Zaburi 50:14. Neno la Mungu linatuambiaje? Tolee Mungu dhabihu za shukurani, timizie aliye juu nadhiri zako. Bado anaongelea dhabihu za shukurani, sadaka za shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kinaitwa tauda. Usiende tu mbele za Bwana halafu ukasema tu imetosha. Mshukuru Mungu, muimbie nyimbo, abudu, lakini toa na sadaka. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na 17. Anasema mara tatu kwa mwaka, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu za vibanda. Wala wasitokee, hapa ndipo nilipokuwa napataka, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Hapa tunaona Mungu anampa Musa maelekezo, anawaambia watamfanyia Mungu ibada, na walikuwa na ibada mbalimbali kama ambavyo wao zimepangwa.
Lakini amewaambia hivi, katika hizo ibada tunapokwenda kukusanyika, tunapokwenda kumwabudu Bwana, tusije mikono. Anasemaje? Anasema wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Ukisoma katika kitabu cha Leviticus, katika kitabu cha Walawi, anapotoa habari, maelekezo kwa habari ya sadaka, alimpa fursa kila mtu kumtolea Mungu sadaka. Kulikuwa kuna sadaka ya mbuzi, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya njiwa, sadaka ya unga, sadaka ya maharage, sadaka sijui ya nini. Alifanya hivyo kwa sababu kumtolea Mungu sadaka ni sehemu ya ibada yako. Usipotoa sadaka umefanya nusu ibada. Sasa kuna watu ni wataalamu wa umaskini, wamebobea katika umaskini. Bwana ananijua, naenda nyumbani mwa Bwana. Umevaa vizuri, mimi sina kitu. Huna kitu kweli? Wasiona kitu walikuwa wanaambiwa lete njiwa, kamata njiwa lete, kwa sababu amesema tusije nyumbani mwa Bwana mikono. Kipengele cha mwisho pale mstari wa 17 anasema kila mtu, nilipenda hapa, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Umeona, kutoa ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kumtukuza Mungu, na hajakulazimisha utoe nje na uwezo wako. Amesema utoe kama uwezavyo. Nilipenda tafsiri ya Kiingereza inasema according to the grace, ile neema. Unajua kwa nini tumebarikiwa tofauti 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 tofauti? Sisi wote tuko hapa tunamtolea Mungu shukurani, lakini ukimuuliza mmoja mmoja tulivyobarikiwa ni tofauti. Baraka za Mungu hazilingani, haji kutulevo kwamba sasa wote haki sawa. Kila mmoja anambariki kwa kadiri yapendavyo na kwa kadiri anavyohitaji kwa majira hayo. Na ukitaka kujua tumebarikiwa tofauti tofauti, mfano tu mzuri, ukitoka kwenye ibada simama tu hapo nje dakika kabla watu hawajasambaa, nenda tu pale nje usimame, utaona ndinga zingine yani zikubwa zinatisha. Wamebarikiwa kwa neema yao. Alafu utaona magari mengine tu ya kawaida, medium, kawaida kawaida, nao wamebarikiwa kwa neema yao. Utatuona na tule twingine tumejificha mpaka watu ukifanya hivi kagari ukaoni kule, lakini na kenyewe nimebarikiwa, si ndio? Nimebarikiwa kwa neema ya Mungu. Lakini kuna wengine wakitoka, aka tunaenda kukachi boda boda nje. Kwani mimi sijabarikiwa? Nimebarikiwa, sina gari, nina miguu mizima haiumi, iko vizuri, natembea, naweza kufika mahali popote. Nina shida gani? Sasa nasema wengine mama wamebarikiwa. Wengine mama. Hey, wote tumebarikiwa kwa neema tofauti tofauti, na kwa neema hiyo ulio nayo mtukuze Mungu. Mungu awabariki sana.